Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania Marekani mambo safi ushirikiano. Rais Samia akutana na kaimu balozi Ikulu. Majadiliano ya miradi ukiwamo wa LNG mbioni kukamilika. Rais Samia asema Tanzania iko tayari kushirikiana na wanaoheshimu uhuru. Maoni yake ya ustawi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Polisi yapewa mwongozo wa ukamataji wa watuhumiwa, habari katika ukurasa wa 18. Milioni 6.7 kutibu wasio na uwezo, habari katika ukurasa wa 7. Tanzania ya amani miaka 64 ya uhuru, wasomi wa uchumi wabainisha ilivyosaidia kupiga hatua za maendeleo. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Kitila ataja vigezo miradi ya uwekezaji, habari katika ukurasa wa 3. Mwigulu, wafanyabiashara wasinyang'anywe bidhaa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Serikali yajivunia mvuto wa Tanzania utalii, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni hofu hekaheka sikukuu ya uhuru, wananchi wafurika masokoni kununua vyakula, bei za bidhaa zikipaa. Samia atuma salamu, Simbachawene asema hakuna maandamano. JWTZ polisi waimarisha ulinzi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2, wa 3, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa 14, wa 15 pamoja na ukurasa wa 16. Dondo huduma za simama. Baadhi ya watoa huduma wamesitisha kwa muda kwa sababu za kiusalama. Huduma ya internet, serikali imezungumzia hofu ya wananchi kuhusu internet kuzuiwa leo kama ilivyokuwa Oktoba 29. Ulinzi kila kona. Ulinzi umeimarishwa katika maeneo yote muhimu, da tayari kuwalinda raia kubaki ndani. Serikali imetangaza kuwa leo ni mapumziko na kuwaasa wasio na kazi za lazima kubaki nyumbani. Simbachawene aonya polisi wasikamate watu kininja, habari katika ukurasa wa 5, nukuu yake ikisema hili nimekwisha mwelekeza IGP. Huu ukamataji wa sasa hapana, tunataka ukamataji wenye staha na unaozingatia sheria. Huu ukamataji wa polisi wamevaa ninja na silaha nzito katika kipindi hiki nisingependa litokee. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Mchengerwa ni marufuku hospitali zote kuzuia maiti, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mikakati mipya kuokoa shilingi trilioni 2 bidhaa za ndani, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yatoa kauli kuhusu kinachoitwa maandamano yaliyopangwa kufanyika leo, yasema ni batili, yataka yasirudiwe tena yaliyotokea Oktoba 29, yasema mateso yake ni makubwa sana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Neema mpya yanukia kwa wawekezaji vijana nchini, habari katika ukurasa wa 4. TRA yamwagia sifa TASAC kuokoa muda wa wafanyabiashara, habari katika ukurasa wa 4. Samia afanya mazungumzo na kaimu balozi wa Marekani, habari katika ukurasa wa 4. Waziri Kombo akutana na balozi wa India nchini, habari katika ukurasa wa 4.
Madiwani watakiwa kwenda na kasi ya Rais Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 5. Viongozi wa nchi tatu Ulaya kukutana na Zelensky, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika miaka 64 ya uhuru wa Tanzania, tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13.
Kila siku Fort Johanna Daycare and Nursery School inaanza na tabasamu, furaha na ujifunzaji unaohisi kama nyumbani. Tunafuata mfumo wa Montessori. Watoto hujifunza kwa kuchunguza, kugundua na kufanya mambo kwa vitendo, huku wakikua kwa uhuru. Walimu na walezi wetu wamefunzwa vizuri, wana uzoefu na upendo mkubwa kwa watoto, kuhakikisha kila mtoto anahisi kuthaminiwa na kujali. Fort Johanna Daycare and Nursery School ni mahali salama na penye ubunifu, ambapo watoto wanajifunza, wanacheza na kujijenga kwa kujiamini. Kwa wazazi wa Kigamboni na maeneo karibu ya Dar es Salaam, usikose nafasi. Usajili kwa mwaka wa masomo 2026 umefunguliwa sasa. Tunapokea watoto kuanzia umri wa mwaka mmoja hadi miaka 5. Fort Johanna Daycare and Nursery School, mahali ambapo kujifunza ni upendo. Tembelea au tupigie simu leo kwa namba za simu 0746369615.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Rais, baki nyumbani kama huna dharura, ni tahadhari ya serikali kwa wananchi leo. Wingi wa wanunuzi katika maduka makubwa washuhudiwa. Ulinzi waimarishwa maeneo nyeti. Waziri aonya maandamano hayana kibali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Nukuu ya Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba ikisema serikali inawashauri wananchi wote ambao tarehe 9 Disemba leo hawatakuwa na dharura kutumia siku hiyo kwa mapumziko, hivyo kusherekea siku hiyo wakiwa nyumbani, isipokuwa wale ambao majukumu yao ya kazi yanawataka kuwapo katika vituo vyao vya kazi kama ambavyo wataelekezwa na viongozi wao. Asanteni, ninawatakia sikukuu njema. Lakini pia gazeti hili limeandika vurugu Oktoba 29, Waziri Mchengerwa kutolewa motisha kwa waliotibu wagonjwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Wagonjwa wa kifafa wanavyobeba maumivu makali yasiyoonekana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Miaka 64 ya uhuru, taifa linaendelea kumlilia gavana BOT IGP AG mwanamke. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Taifa linahitaji kupona, sio kujeruhiwa upya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika mahakama ya kosea. Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma imemwondolea adhabu ya kifungo cha maisha gerezani Jehamishi Sotera aliyetiwa hatiani kwa kosa la kunajisi mtoto mwenye umri wa miaka 7 ndani ya kambi ya wakimbizi Nduta. Hatua hiyo ya kisheria. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Kocha Julio amrejesha Manula Stars, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Uhuru ukweli daima ninalo mikononi mwangu lenye katika ukurasa wake mbele limeandika tulieni nyumbani, ni agizo la Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba. Simbachawene asema maandamano ni haramu, habari katika ukurasa wa 2. Ndugu ya George Simbachawene akisema kama hakuna ulazima sana wa wewe mwananchi kutoka kesho, yani leo, jizuie. Kama hakuna ulazima wa kufanya movement, jizuie, uangalie hali halisi. Gazeti hili limeandika Rais Samia balozi wa Marekani wajadili miradi ya kimkakati, habari katika ukurasa wa 5. Manzese Vingunguti Buguruni kuishikishua. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Rais Samia awatakia heri wa Tanzania miaka 64 ya uhuru. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2. Gazeti hili likipambwa na habari picha ya Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania Andrew Rentz Ikulu Chamwino mkoani Dodoma jana. Pamoja na mambo mengine, walizungumzia ushirikiano wa kiuchumi, kisiasa, kijamii, miradi ya maendeleo baina ya nchi hizo. Mwanahabari lenyewe limeandika Rais Samia awatakia heri wananchi. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba asema pamoja na rais kutuma salamu hizo, serikali na ushauri wananchi wote ambao hawatakuwa na dharura kuitumia siku hiyo leo kwa mapumziko. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Arteta na Marekani mradi wa LNG waiva. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. NHC yavunja rekodi miradi mikubwa ya makazi, yawekeza bilioni 400 ikiongoza safari ya makazi Tabora ni kupitia Samia Housing Kijichi, Kariakoo PPP na Kawe 711. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 11. Simbachawene wanaotaka kuandamana wafuate sheria, habari katika ukurasa wa 2. TRA TASAC wateta, kamishina mkuu Mwenda amwagia sifa kwa muda, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Zanzibar Leo lenyewe limeandika udhalilishaji ni janga la kimataifa, Dr. Mwinyi Ahimiza ushirikiano wa wadau serikali kulitokomeza, habari katika ukurasa wa pili. Hemedi haimiza mabadiliko sekta ya afya, habari katika ukurasa wa pili. SMT yawataka wananchi wasiokuwa na dharura kubaki nyumbani leo, habari katika ukurasa wa 6. Bodi shirika la magazeti yamtaka mkandarasi kuharakisha ujenzi wa ofisi, habari katika ukurasa wa 3. Simba Chaweni apiga marufuku maandamano, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika tatizo lipo hapa, Simba yapewa ujanja kujiokoa mapema, habari katika ukurasa wa pili. Pedro asimulia ya Dube ampa kazi nzito Yanga, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Toleo maalum la AFCON lipo katika kurasa za ndani. Njia ya ubingwa kombe la dunia, habari katika kurasa za ndani. Hisia zangu na Edo Kumwembe, mnyama alipofia katika miguu ya mtoto Idi dakika za usiku, habari katika ukurasa wa 15. Exclusive Dilunga taja kode za wababe Kariakoo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika UEFA leo Jumanne, Inter Milan dhidi ya Liverpool, mchezo unapigwa saa 5 usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Stars yaenda kambini Misri, Ibenge asifu wachezaji wake, Matola alia na washambuliaji, Pedro ubovu wa uwanja umetunyima mabao. Ndani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Pipi Jojo awapa shavu wasanii chipukizi, habari katika ukurasa wa 21. Kibu ajapiza Simba, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye limeandika Julio amrejesha Manula Stars, kocha huyo asema ana sababu nne muhimu zinazomfanya aitwe kikosini. Morris afurahi zaidi akitoa assist Simba, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Troost-Ekong afunguka ndoto zake zimepitiliza, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii Jumanne leo, na gazeti hili linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali. Lukiza Autism Foundation inakuletea msimu wa 4 wa harambee kupitia hafla ya chakula cha usiku Autism Awareness Charity Gala Dinner itakayofanyika tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026 katika ukumbi wa Mlima City, Dar es Salaam. Lengo la hafla hii ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwafundisha waalimu wa shule za awali kuhusu dalili za usonji, kutoa tuzo kwa wadau mbalimbali wa usonji, kuwakutanisha wadau mbalimbali wa usonji, kutangaza tarehe ya mbio ya Run for Autism Tanzania 2026 na kufungua usajili wa mbio hii. Kununua tiketi, kufadhili au kuchangia kiasi chochote kile, tembelea tovuti ya www.autismgaladina.co.tz au piga simu namba 0783639335. Ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji.